Naam, umegusia swala nzima la upande wa Nyamazobe ya juu maarufu kama vile Gola, na umetaja vivutio vingi, mimi mwenyewe navishuhudia naviona. Kuna umeme sasa hivi, kuna maji, ile center imechangamka, hadi kuna center inaitwa Uzunguni Center sasa hivi. Ni jitihada na serikali yenyewe mnayosimamia kama serikali ya ofisi ya mtaa pia na kata kwa ujumla. Tuangalie upande wa pili, Nyamazobe ya chini hii ikoje, mwenyekiti?
Asante. Nyamazobe ya chini, Nyamazobe mama. Nyamazobe mama, kwa sababu Nyamazobe ya Gola imetokana na Nyamazobe mama. Ukiingia Nyamazobe, lile lango kula kuingia Nyamazobe, kutoka stendi, kitendo cha kuvuka ile bonde unaingia Nyamazobe, mkono wako wa kushoto utakutana na ofisi ya serikali ya mtaa ambayo tunajenga pale mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi liko kwenye hatua ya kuwezekwa. Ni juzi na jana au kesho na kesho kutwa tunamalizia kuweka ile canopy. Kuna canopy pale kama umepita tumeidesign vizuri sana. Sasa tunakwenda kuimalizia kesho kutwa, itakuwa tayari, ili ibaki hatua moja ya kuwezeka tu. Unaona? Na tayari tumeshaongea na serikali, na serikali wameahidi kutuwezekea ofisi. Nguvu za wananchi zimeonekana pasina shaka. Wananchi wameonyesha jitihada kubwa mpaka kujenga jengo pale. Haikuwa kidogo. Na lau kama ingekuwa Nyamazobe ni watu wanaopenda maneno ya chini chini, tusingefika pale, kwa sababu ile jengo halijachukua miezi 5, miezi 6. Kuanzia kutokea kupatikana kwa kiwanja mpaka hapo ilipofikia. Maana yake ni kwamba wananchi walikuwa na usongo, sijui kitakuwa ni Kiswahili fasaha sana, walikuwa na hamu, nia thabiti.
Ulikuwa na hamu ama nia?
No. Walikuwa na nia thabiti ya kupata ofisi. Kitendo cha kukabidhiwa kiwanja hiki hapa na mamlaka na idara ya ardhi kupitia kwa mheshimiwa diwani, biga popote pale alipo. Wananchi walisema basi mwenyekiti, ili tuonyeshe kwamba sasa sisi ndio wana Nyamazobe na Nyamazobe ni yetu, tuanze kuweka material. Shughuli zikaanza moja kwa moja, tukajenga msingi kwanza, kabla tukaita matofali, wakachimba msingi, wakajenga msingi, tukakamilisha, zikaletwa tofali, tukajenga boma, boma ndo hilo, na tuseme ilishakamilika. Kwa sababu leo hii hata serikali ikasema kwamba sasa mwenyekiti, mabati ni haya hapa, panaweza kuwa paezekwa hapa. Yaani kwamba jamani, kama vifaa vyote vimekamilika, mafundi wapande juu, hakuna cha kuwazuia tena. Kwa hiyo upande wa ofisi nao uko katika sura hiyo. Kwa hiyo nipende kusema lakini pia kwa kutoa wito, niwaombe wadau wa maendeleo Nyamazobe, ofisi yetu ni hiyo hapo. Bado tuna mambo mengi, kwa sababu jengo la ofisi kama ofisi itakamilika, itaezekwa na kila kitu na mpaka na rangi na thamani ndani, si ajabu zikawekwa. Lakini bado kuna uhitaji tu katika eneo hilo hilo kwamba tuweke na nini. Kwa mfano mpaka sasa hivi hatujachimba choo pale, hatuna shimo la choo pale. Vitu vyote vile vinahitaji gharama. No. Kwa hiyo wadau wa maendeleo Nyamazobe pamoja na wananchi wote kwa ujumla, Nyamazobe ni yetu, nayo ni kazi yetu. Mimi napiga kelele tu hivi, lakini lile jengo ni la Nyamazobe. Wana Nyamazobe kuanzia mimi, nyinyi na watoto wetu. Tumekaa muda mrefu sana na hiyo ndoto kichwani mpaka ikafutika hapa katikati. Lakini leo hii ndoto yetu imefufuka. Ndoto yetu imefufuka na tunakwenda kuitimiza ili vizazi vyetu visije vikatuhoji. Mbele ya safari tungepata maswali magumu sana kwa watoto wetu kwamba hivi hivi jamani, stendi kuu ya mabasi iko hapa, mtaa kama huu hapa, tena mtaa wa wasomi.
Yeah.
Nasema mtaa wa wasomi kwa sababu tuna walimu hapa, tuna makansela wa vyuo vikuu hapo hapa ndani, tuna maafisa wamo humu ndani wa idara mbalimbali, wanafunzi wa vyuo wako hapa chungu mbovu, na majumba mazuri mazuri yamo humu, lakini yetu ofisi ya mtaa hawana.
Na wanafunzi wa vyuo hapo.
Limekaaje hilo? Liko sahihi kweli?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Kwa nini nyota ambao mlikuwepo kipindi msipate maswali kwa vijana kwamba jamani, hivi wakati mtaa unapangika huu, hivi hamkuona kwamba uhitaji ilikuwa ni ofisi ya mtaa? Kila siku ofisi mnafanyia kwenye nyumba za watu. Eh? Baba mwenye nyumba siku amelala vibaya, anasema toeni mabox box yenu tupa nje kule. Nyara za serikali zinalala kwa mtu, na sisi tunasema wala bwana, tutafanyaje? Hakuna cha kufanyaje. Lazima tuchukue hatua madhubuti, na moja katika za madhubuti ambazo tumechukua ndo kama hizi.